Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa Jide Commando JD yuko excited kiasi kwamba amesema iwapo ndani ya haya mashindano ya BSS ambayo yanaendelea nchini Tanzania, kwa wale ambao mnapatikana nje ya mipaka ya Tanzania na mmetune in kupitia hapa ndani ya HBTV, kuna mashindano ambayo yanaendelea ambayo yanafahamika kwa jina la BSS, yani Bongo Star Search, yakiwa ni mashindano yanayodhamiria kusaka vipaji vya watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo wa kuimba sana, achana na vipaji vingine labda vya uchekeshaji, vya kucheza, vya uigizaji, achana na hivyo. BSS ni mashindano ambayo yanajihusisha zaidi na usakaji wa vipaji vya watu ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kuimba hapa nchini Tanzania, kuanzia Tanzania bara mpaka Tanzania ya visiwani. Sasa unaambiwa kwamba JD amekuwa ni moja kati ya majaji ambao wameanza na huu msimu ambao umeanza muda sio mrefu, na katika shughuli zake zote za kushughulikia masuala haya ya mashindano, imefikia hatua amevutiwa na moja kati ya waimbaji ambao wamesemekana kuwa na vipaji vikubwa zaidi pale kwenye kambi nzima ya BSS. Jide ametangaza rasmi kwa kusema kuwa iwapo kama huyu mshindi atashindwa kuchukua nafasi ya kwanza kwenye haya mashindano ya BSS, basi JD atajiudhuru ama atastaafu kabisa masuala ya kuwa jaji kwenye haya mashindano ya BSS. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda labda amesema hivyo kwa sababu ya emotions. Unajua siku zote kuna watu ambao huwa wanalia, kuna ambao wanacheka, kuna ambao wanavunja, kuna mwingine anaweza akakupa kofi, akishafikisha hatua kufurahi, chochote kile kinaweza kujitokeza. Sasa hatujafahamu kama JD ameongea kwa sababu tu ana furaha kupitiliza ama alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anakiongea. Hebu niambie kwa upande wako, mara baada ya kutazama hii video, ukifurahi sana ni kitu gani ambacho huwa unakifanya?
Kama Frank sio mshindi wa BSS na retire.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.